Hayo yamebainishwa na mkuu wa wilaya ya Temeke Sophia Mjema wakati alipokuwa akizungumzia maadhimisho ya siku ya mazingira duniani ambayo hufanyika Juni 5 kila mwaka, ambapo kimkoa mwaka huu yatafanyika katika wilaya ya Temeke. Bi Mjema amesema licha ya kuwepo kwa changamoto ya vifaa, manispaa imeendelea na jitihada za kuhakikisha wilaya hiyo inakuwa katika hali ya usafi kila siku, ambapo kwa sasa wamefanikiwa kwa kiasi kikubwa kuziondoa taka ngumu zilizokuwa zinaleta changamoto kwa wakazi wa Temeke.
Tuna kijiko kimoja kwa muda huu, lakini bado tunataka tuongeze tuwe na vijiko viwili, magari yale yawe takriban 12 ili yaweze kuzoa zile takataka. Sasa hivi tunachokifanya ni kukodisha magari, bado ni ghali, na hiyo sio matumizi mazuri ya zile fedha za kuendelea kukodi. Kwa hiyo tukipata magari yetu, hizi takataka zinatakiwa ziwe collected usiku, watu wakiamka asubuhi hakuna takataka.
Channel 10 imetembelea kwenye baadhi ya vizimba hivyo vilivyokuwa vimejaa taka ngumu, ambapo imeshuhudia harakati ya kuziondoa taka hizo.
Lakini naona kipindi cha nyuma uongozi uliokuwa hapo nyuma naona ulikuwa haujali mazingira haya, lakini nafikiri hapa kutakuwa na mabadiliko ya uongozi, maana hata sisi tunapokuja hapa kila siku tunakuta mabadiliko.
Mambo yasijirudie, yasiwe wanaacha yanarundikana sana, kwa sababu unajua yanaporundikana ndio yanasababisha magonjwa.
Kwa hiyo tunachoomba tu kwa serikali nayo na manispaa inayohusika na mambo ya usafi isichukue sana muda mrefu ya kukaa siku 2 siku 3 bila kuleta malori ya kuzoa.
Kizimba hiki cha kuhifadhia taka katika eneo hili la Mwembe Yanga kwa sasa kimeonekana kuimarika katika hali ya usafi, ni tofauti na hapo awali. Nikiripoti kutoka Mwembe Yanga, Temeke jijini Dar es Salaam, naitwa Victoria Robert wa Channel 10.
Na mtazamaji, nikwambie tu hiyo taarifa unayoona hapo ilitoka basi inatoka huko katika manispaa ya Temeke, ambapo tunaambia manispaa hiyo yenyewe imejizatiti kuweka manispaa hiyo kwenye hali ya usafi na kuondoa mlundikano wa taka katika vizimba vya Mwembe Yanga na Temeke Mwisho. Na taarifa hiyo ililetwa.